Mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa katika zwafa ya mazazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yakiendelea, lakini pia tunapata nafasi kuzungumza na bingwa wa Qur'ani mkubwa sana. Huyo ni bingwa wa Qur'ani ambaye alikuwa akisimamia Qur'ani zikisoma, lakini pia naye alikuwa ni fundi miongoni mwa fundi ambaye tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Tuambie ni nani, kisha tuelezee taratibu hizi ziko vipi, maadhimisho yake ni wapi, na Qur'ani tumeona zikisomwa. Je, usiku zitakuwepo? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mwalimu ni nani wewe?
Mimi naitwa Ahmad Ibn Haji.
Malizia kuwa bingwa.
Hapana, si bingwa, lakini kwenye mabango naitwa Ahmad Tiki.
Ahmad Tiki. Kwa nini Ahmad Tiki?
Naam.
Tiki ndo baba au ni jina la nickname?
Hapana, yeye ni nickname tu nimepatiwa alhamdulillah, kulingana na mazingira niliyokuwa nayo, lakini hili jina nilipatiwa na Al-Habib Said Jafar baada ya kuwa nimeisoma Qur'ani, basi akanipatia jina hilo la Ahmad Tiki.
Yeah. Naam. Katika usomaji wa Qur'ani ambao leo asubuhi umepita pita njia nyingi ukapata nafasi pia kufanya kufunga ile Qur'ani ukasoma, lakini pia sikutegemea kama utapita njia zile. Je, nini hasa siri ya mafanikio katika usomaji wa Qur'ani?
Mafanikio ya Qur'ani kikubwa ni kwanza kufanya jitihada, lakini pia kusoma kwa ikhlasi na kusoma kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukizingatia haya basi utapata mafanikio, lakini kikubwa ni kujipamba na Qur'an.
Tumeona katika wilaya ya Kondoa, kuanzia Kondoa mjini pamoja na wilaya ya Chemba, watu wengi wanafahamu Kondoa ni mkoa kwa umaarufu ulikuwa na wasomaji wengi wa Qur'ani, umaarufu wa watu waliotoka huko, wasomaji wakubwa wa Qur'ani, wakina Rajaa, wakina Samio, wakina Anko Idi. Miongoni mwa watu wao ni furahi kubwa kuona leo pia wakipita katika njia zile za mabingwa, na nimefurahi pia hapo baadaye, labda nikuulize, baadaye Qur'ani itakuwepo?
Naam, zitakuwepo tena kwa baadaye, tunataraji zitakuwa nyingi zaidi kuliko majira yale ya asubuhi.
Asubuhi ilikuwa ni shamra shamra tu.
Asubuhi ilikuwa shamra shamra tu na tuseme ni utangulizi ulikuwepo, lakini baadaye ndo itakuwa ile picha kamili hasa la hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani zitasomwa kwa wingi sana alhamdulillah.
Tumeona vijana wakicheza na kuyumba kupitia zwafa hii ambayo imeendelea, na sijawahi kupata kuona sehemu nyingine ambazo zimewahi kupita kama hivi, kuona vijana na watu wakijipanga katika mistari wakicheza na kuyumba, lakini mwalimu, sijawahi kuona kuyumba. Wewe vipi?
Mimi niseme kwa ufupi nayumba, ila hali ya kuwa tu bado sijadhihirisha, ila nayumba ndani kwa ndani kama kobe. Lakini alhamdulillah, hii yote ni mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na haswa hivi ndivyo inavyotakiwa tuadhimishe ile sha'irullah. Ya hii inayoonekana ni miongoni katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitangaza dini.
Nini tutegemee hapo majira ya saa 2 katika usomaji wa Qur'ani?
Alhamdulillah.
Watu ni wengi, njia tofauti, nini hasa tutegemee?
Tutegemee mazuri zaidi. Kwa muda huu siwezi kusema, naweza nikasema nikaharibu ratiba.
Yeah.
Lakini alhamdulillah kwa baadaye wanasema hakuna habari nzuri kama ya kujionea mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Haitakiwi kuhabarishwa habari, bali itakiwa mtu ajishuhudie mwenyewe. Laisa al-khabaru kal muayana. Kwa inshallah mambo yatakuwa ni mazuri alhamdulillah.
Yeah, okay. Nakushukuru sana wewe.
Shukrani sana habibi.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, hao ni mabingwa wa Qur'ani, akielezea kwa ufupi zaidi kitu ambacho kinaendelea hapo baadaye. Ni kufahamu tu kwamba wengi ni wasomaji wa Qur'ani wazuri, lakini pia watakwenda kuonyesha kila ambacho kinaendelea, na kama nilivyokuambia hapo awali, tukiwa bado katika eneo hili la kuweza kufahamu hiki ambacho kinaendelea, tunaendelea kupata nafasi ya kuzungumza na washehe mbalimbali, vijana ambao ni wengi zaidi, wasomaji wengi wa Qur'ani ambao wao wako hapa katika kuonyesha ishara mbalimbali za usomaji wa Qur'ani. Napata nafasi pia kwenda kuzungumza na mmoja kati ya mahabibu wakubwa zaidi ambao wao wanakwenda kuonyesha ishara kubwa ya usomaji wa Qur'ani. Huyu ambaye tunakwenda kuzungumza naye tufahamu ni nani, lakini pia kujua kile ambacho kinaendelea. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali bwana?
Safi, mwalimu unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Ustadhi Abadi, nimetokea Dar es Salaam Tanzania kwa Sheikh Isa Abdul Mkwiva.
Okay. Na mwalimu umefika hapa, umetoka mbali kufika hapa ni kwa ajili ya nini haswa?
Nimetoka mbali kufika hapa ni kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mambo yote ambayo yanapatikana katika hali kama hizi. Kwa kweli tunafurahika.
Okay. Na baadhi ambao wanasema hadhara kama hii, safari kama hizi si sahihi sana, wanasema ni bida. Hili mwalimu unasemaje hili?
Wallahi ni ukosefu wa elimu.
Naam.
Ni ukosefu wa elimu kwa sababu masuala kama haya walianza kuyafanya mitume.
Naam. Naam.
Na masuala kama haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja maswahaba waliwahi kufanya kitu hiki ndani ya msikiti wake, na alivyowakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia endeleeni. Kwa hiyo masuala haya yamethibiti, hayana shida yoyote, hayana shida ya shaka yoyote.
Okay.
Ndio maana tunayafanya.
Pengine wito wako kwa Waislamu, kwa jamii ya Kiislamu ambao watoto wao wapeleke madrasa ni upi?
Kwa kweli wito wangu kwa watizamaji wa Sabikha TV, Ni kwamba watoto wawapeleke, wazazi wapeleke watoto wao madrasa, jambo la kwanza. Lakini pia vile vile tuweze kuhimizana katika jambo zima hili la kuweza kufanya majambo haya kama kuyaenzi.
Naam.
Kwa kweli mimi ndio wito wangu mkubwa kwa wazazi pamoja na Waislamu wote kwa ujumla.
Okay. Nimependa kuona vijana wakicheza na kuyumba kwa ajili ya bashashi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwalimu, sijapata kuona ukicheza wewe vipi?
Wallahi mimi ile furaha ilivyonizidi nahisi kwamba nikicheza naweza nikaharibu.
Lakini katika upande wa dufu unaona umeshika kile kidufu kidogo ambacho unakipiga ile.
Furaha nimeshika. Ni fani yangu, ni fani yangu.
Yeah.
Ndio maana mmeniona baada ya kutoka kushindwa kucheza kule nikashika ile dufu. Kwa hiyo ina maana ni mahaba, namna mahaba ilivyoniendea, mahaba yakija mingi zaidi utaniona napiga dufu na kucheza.
Tumeona katika wilaya ya Kondoa, maana wengi baadhi ya watu nasema Kondoa ni mkoa, na tunaomba Mwenyezi Mungu Kondoa iwe mkoa, kwa sababu kwa umaarufu ulio nao Kondoa inaonekana ni mkoa tu, lakini kwa wilaya ya Kondoa mjini na wilaya ya Chemba kuna wasomaji wengi wa Qur'ani ambao wametoka sana kwa wilaya, katika wilaya hizi mbili. Je, leo tutegemee nini katika upande wa Qur'ani?
Kwanza kusema kwamba Kondoa ni mkoa ni watu wanakuwa hawafahamu, lakini the way mkoa nani wilaya yetu ilivyo ndio maana watu wanaichukulia kama hadhi ya mkoa. Lakini hii ni wilaya, tena wilaya ya kawaida tu kama wilaya nyingine zilivyo. Lakini vile dini ilivyoshamiri kwetu na ule umaarufu tuliopata katika wilaya yetu hii, watu wanauchukulia kama mkoa. Hii yote ni kutokana na kwamba dini ndo kama mwenyewe unavyoona hivi na watazamaji namna wanavyoona.
Yeah.
Ndio maana watu wengi wanachukulia wilaya yetu kuwa ni mkoa. Kwa kweli tunafurahika sisi kuona watu wanazidi kutuprove zaidi katika ulimwengu.
Okay. Ukienda Bangladesh, ukienda huko UK, Uingereza, Italy, utakuta wanazungumzia katika watu wa upande wa dini wanazungumzia Kondoa, katoka Kondoa. Tunakumbuka kina Uncle Idi, kina Rajai, kina Samiu, nadhani Samiu katoka katika kijiji hiki cha Kiperesa. Lakini hii ni fahari kubwa kuonesha kwamba Uislamu katika wilaya hii ya Kondoa imekuwa ni nguvu zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia nuru katika wilaya hii kwamba kuna dini sana. Je, wito wako sasa ni upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambao wanakutazama kupitia Sabikha TV?
Kwa kweli watazamaji wote wa Sabikha TV ni kwamba wito wangu mimi kwao ni kupenda dini. Kupenda dini na kujaribu kuyaenzi na kuendelea kuyaenzi yale ambayo tumeachiwa na mababu zetu pamoja na yale ambayo amekuja kuyafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunafurahika ndo kama unavyoona mwenyewe, furaha ni nyingi. Furaha imekuwa ni nyingi kupita kifani. Kwa hiyo kwa hali hii tunavyoona mtu mwingine akija akasema maulid ni bid'a, wallahi unaweza kumuona kama akili zake zimemruka. Ndio.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana.